Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninashukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umeachilia ndani yangu siku ya leo kwa ajili ya watoto wako. Utakapokuwa Roho Mtakatifu unatufundisha hili neno, usimpite hata mmoja, ukamguse mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, ukaseme na mmoja baada ya mwingine. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ili neno likawe ni mbegu ambayo itapandwa ndani yao, na hiyo mbegu ikazae matunda ambayo yatakuwa halisi katika ulimwengu wa nyama. Declaration yoyote ambayo nitatamka juu yao ikawe halisi. Ni katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema leo nimeipa jina Sunday of Shifting. Maana yake kuna upako wa kuhamishwa. Na nadhani hicho ndio Kiswahili fasaha, upako wa kuhamishwa. Mungu akitaka ambariki mtu, baraka zote huwa anaziweka kwenye nafasi. Huyo mtu asipokuwepo kwenye hiyo nafasi, hawezi akaziona baraka za Mungu. Ndio maana utashangaa kuna mtu maisha yake yanakuwa ya kawaida sana, yanakuwa ya chini na anafanya kazi, lakini siku atapokuwa promoted unashangaa ghafla maisha yake yanabadilika. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye ile nafasi ya promotion ndo nafasi ambayo imebeba baraka zake. Na kuna watu asilimia kubwa mliopo hapa bado hamjawekwa katika zile nafasi ambazo Mungu anataka wabariki. Ndio maana kuna kiwango cha kumwona Mungu bado hujafikia. Na hata kama biashara, kuna dimension ya biashara ambayo ukiingia hiyo dimension utaziona baraka za Mungu. Na vitu vyote katika ulimwengu wa nyama vinatakiwa vianze katika ulimwengu wa roho. Hii ni kanuni, is a principle. Ni kanuni katika ulimwengu wa roho. Ndio maana hata kama ni msomaji mzuri wa neno, ukiangalia utagundua vitu vingi Mungu alikuwa anavitamka rohoni. Alikuwa anasema na iwe nuru, alafu ghafla nuru ina manifest in natural realm, katika ulimwengu wa kawaida. Manake pia na sisi ili kuumba vitu tunahitaji kuvitengeneza rohoni ili vitokee mwilini. Kwa hiyo kitu ambacho Mungu atafanya siku ya leo, kuna watu atawahamisha kuwaweka kwenye nafasi zao za heshima. Ndio maana tumeita Sunday of Shifting. Kama unahisi kuna kiwango umefika cha kuona baraka za Mungu bado, baada ya leo ndio utaelewa hiki ambacho nakwambia. Kuna watu baada ya leo ndio utajua kwamba bado ulikuwa hujaziona baraka za Mungu. Kwa sababu kuna wengine nikiwaangalia naona mko kwenye comfort zone, kwa sababu unapata mshahara na huo mshahara ukiangalia unaona unakutosha, lakini Mungu akikuangalia anaona bado hujafikia kiwango cha zile baraka ambazo anataka kukupa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja ameajiriwa, na huyo mtu ni very potential. Yaani ndipo muona tu mara ya kwanza, Roho Mtakatifu akasema na mimi. Akasema mtu huyu ili aweze kubarikiwa anatakiwa aondoke kwenye kuajiriwa, aanzishe biashara yake mwenyewe. Maana yake huyu mtu anatakiwa kufanyiwa shifting kutoka kwenye level ya kuajiriwa kwenda kwenye level ya kuwa na cha kwake. Na akiisha kuwa na cha kwake, kuna aina ya baraka za Mungu ataanza kuziona ambazo hakuwahi kuziona akiwa ameajiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema ambao mnafanya kazi mwache kazi. Sijasema hivyo. Utakiwa umsikie Mungu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna wengine baraka zenu zipo kwenye kazi hiyo unaofanya. Unachohitaji ni promotion tu ili uweze kuongezeka kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya leo kuna watu ulikuwa una struggle kwenye baadhi ya maeneo. Kwa mfano, unashangaa wengine wanakuwa promoted wako pale pale, Na mnafanya kazi moja. Ukiangalia qualification wote zinafanana, lakini wewe haui promoted. Baada ya leo huu upako utaenda mpaka kwenye ofisi unaofanya kazi. Utaenda mpaka kwenye ofisi unaofanya kazi. Kuna mtu mmoja alikuja ofisini tukawa tunaomba naye. Anasema nimetafuta kazi kwa muda mrefu sana, miaka karibia mitatu sijui minne. Tulipokuja kuomba akashangaa ghafla ameitwa kazini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni ndugu yake na ni mtumishi wa Mungu hapa, ameshamjua ndugu yake. Yaani nikashangaa nimetumiwa mkataba usiku kwenye WhatsApp. Ah, hii nini? Mkataba wa kazi, mambo safi. Yaani yuko confused, haamini kitu ambacho Mungu amekifanya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu anavifanya kwenye maisha ya watu ambavyo wewe hauwezi kuvitegemea. Kwa sababu namna ya kufanya ni ya kwake yeye, sio ya kwako wewe. Mungu akikwambia atakupeleka nje ya nchi, usianze kujiuliza mtaji nitapata wapi, visa nitapateje? Kwa sababu yeye atakutengenezea mazingira ya wewe kupata visa na kwenda nje ya nchi. Kama ni biashara, atakutengenezea mazingira ya kupata mtaji. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama tuko pamoja. Au muulize mwenzako, au wewe tayari umeshafanywa shifting. Unaweza kuta tayari tunafundisha tayari nini nani Madesa amevuja. Unaweza shangaa tayari ameshafanywa shifting. Anasema mtumishi anaongea nini, mimi tayari niko kwenye shifting. Amekujibu, amekwambia tayari. Kama amekwambia bado, maana hilo somo linamhusu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ufungue neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa 12 hadi wa 13. Kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa 12 mpaka 13.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa 12 na wa 13. Nitasoma neno la Mungu kama ilivyoandikwa. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kusitawi hata akawa mkuu sana.
Amen. Neno la Mungu linamzungumzia Isaka. Kama ni msomaji mzuri wa neno la Mungu utakuwa unatambua kwamba Isaka alikuwa ni mtoto wake Ibrahim na Sara. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma mistari mingine kabla ya kusoma hapa, kuna sehemu moja ambapo Isaka alikuwa anaishi, na hii sehemu ilikuwa inaitwa nchi ya Kanaani. Alikuwa anaishi hapo. Lakini alipokuwa anaishi katika nchi ya Kanaani, kuna kitu kikatokea katika nchi ya Kanaani. Ghafla katika ile nchi kukawa kuna njaa. Na ile njaa ilisababishwa na ukosefu wa mvua. Ile njaa ilisababishwa na wadudu waliokuwa wanaharibu mazao. Kwa hiyo Isaka yupo kwenye nchi, lakini ile nchi chochote ambacho unapanda akizaliwi, kwa sababu kwenye ile nchi kuna spirit of drought, kuna roho ya ukame imetawala kwenye ile nchi, kuna roho ya uharibifu imetawala kwenye ile nchi. Kwa mbegu yoyote ambayo inapandwa katika ile nchi haiwezi kumea wala haiwezi kukua. Na hichi ndio ambacho kinatokea. Mungu ili aweze kukubariki inategemeana upo katika nchi gani. Utakuwa unaanza kujiuliza maswali, uko Kanaani au tayari umekuwa shifted au upo Kanaani? Na dalili mojawapo ambayo utagundua kwamba upo Kanaani, kutakuwa kuna njaa.
Na tafsiri nyepesi ya njaa kiroho ni hali ya uhitaji. Kila ambacho unajitahidi kwa nguvu zako kukipanda hauoni matokeo. Lakini nyuma ya kuto kuona matokeo kwako kuna roho ya ukame imetawala kwenye ile ardhi. Kwa hiyo Mungu ili aweze kumbariki Isaac, ili aweze kumbariki Isaka, ilibidi kwanza, kitu cha kwanza ambacho akifanya, inabidi amhamishe kwenye ile location. Kwa sababu ile location ni location ambayo haiwezi ikaleta matokeo kwenye maisha ya Isaka. Nakumbuka tunamwongelea mtu ambaye alikuwa na agano na Mungu, sio mtu ambaye alikuwa ana agano. Na hilo agano ni babake Ibrahim aliingia na Mungu. Akamwambia nitakuzidisha, uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Akamwambia nitakufanikisha kwenye ufugaji wako, wanyama wataongezeka. Lakini lile agano la Mungu linashindwa kufanya kazi kwa sababu location aliyopo Isaka. Sasa muulize jirani yako, wewe upo kwenye location gani? Unaweza kuwa unaomba kila siku, Mungu naomba unibariki. Mungu akiangalia ile ardhi, akiangalia ile nchi, anaona ukame umejaa. Anaona kuna uharibifu upo katika ile nchi. Ili aweze kukubariki ni lazima akuhamishe kwanza. Kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, yaani unaponiona hapa, kila mshahara ninaopata unaishia kwenye madeni. Akaniambia huwa anabalansisha madeni. Anahamishia la huku la huku, anaweka huku la huku. Ambao tumewahi pitia madeni tunajua hiyo hali. Tunaelewa. Naelewa mimi mwenyewe naelewa hiyo hali. Unabalansisha huku na huku. Unaangalia yupi anayepiga piga kelele sana kwenye kudai. Na wakiona msumbufu siku hizi wanawapa watu wa debt recovery. Wanakupigia official call. Wanaokuja kukopesha wapole, wana sura nzuri, wanaokuja kudai utawakoma. Akasema, mtumishi wa Mungu, mimi kazi ninayofanya kila siku nikipata mshahara unaishia kwenye madeni. Kwa hiyo anasema nalipa mshahara wote madeni, alafu nakopa upya ili nianze kuishi. Na wakati namwombea nikagundua huyu mtu hajawa designed kufanya kazi ya kuajiriwa. Amekuwa designed kufanya biashara, tena biashara kubwa. Kwa hiyo maana yake katika ulimwengu wa roho yule mtu yupo Kanani. Yupo katika nchi yenye ukame. Yupo katika nchi yenye uharibifu. Huyu mtu ili aweze kufanikiwa ni lazima awe shifted kwenye ile location. Bila kuwa shifted kwenye ile location, tunaweza tukaja tukaomba mpaka jasho likatoka, nikadeclare hapa mpaka mtumishi jasho linatoka, alafu ukienda maisha yako yanakuwa the same. Utakimbia kanisa. Utaona mtumishi anaongea kitu gani? Huyu mtumishi toka mwaka unaanza ana declare mpaka leo niko hivyo hivyo. Kumbe the problem is location. Pale ulipo hakukupi matokeo. Nataka nianze kupa assignment. Hapo ulipo panakupa matokeo? Wewe mwenyewe utakuwa unajijibu. Utakuwa unajijibu. Na wakati mwingine hata ndani yako hauna amani. Unaona kabisa hii sio sehemu yangu sahihi. Lakini kwa sababu umebananishwa hauna cha kufanya, unabidi utulie tu. Inabidi utulie. Kuna mtu mmoja, huu mfano napenda sana kuutumia. Kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, ujue mimi nilipokuja kuanzisha kampuni, huyu mtu ninapozungumza saizi ana kampuni inafanya kazi Tanzania nzima. Anasema, mtumishi wa Mungu, mimi nilipokuja kuanzisha hii kampuni nilikuwa naumia sana. Nikamwambia, ulikuwa unaumia nini? Akasema, mwajiri wangu alikuwa ananifanyisha kazi na mimi ndo na supervise vitu vyote, yani ndo kama mkuu wa lile eneo. Mwajiri kwa wiki anapata milioni 70. Manake zidisha kwa wiki 4. Lakini mimi ninapewa 450,000. Sasa hizi nimekuwa promoted, nimepewa 500,000. Anasema kazi zote ninazifanya mimi, lakini ninalipwa 450,000. Nikiangalia kwenye pasenti ya fedha ambazo anaingiza mwajiri, hata 0.5 sifiki. Sasa huyu mtu yupo Kanani au hayupo Kanani? Yupo Kanani. Yupo kwenye nchi isiyoleta matokeo. Anasema baada ya kupata mafundisho, nilichokifanya nikasikia msukumo ndani yangu wa kuanzisha kampuni. Nilipoanzisha kampuni nikashangaa ile hela aliyokuwa anapata mwajiri wangu mimi nikawa napata mara 10 yake. Na huyo mtu hivi ninavyozungumza, nyumba alijenga ndani ya miezi 3 tukawa ameimaliza. Sio unaanza kusumbuana na fundi, unaambia nitakulipa kesho kutwa. Fundi anaanza kulaani laani kwa ule msingi, unashangaa msingi hauishi. Unamsumbua fundi. Mara unaenda kuchukua simenti, simenti hazilipwi. Yule naye analaani, unashangaa nyumba inakaa pale pale, iko kwenye lenta. Tatizo nini? Wanakulaani si hauna hela. Wanafanya kazi, wanaleta nondo, utoi hela, utoi shekeli. Wanasema huyu mpendwa mdhulumishi, ngoja tumlaani. Wanakulaani laani, unashangaa una laana 6 na nyumba haijaisha. Kumbe mafundi unawasumbua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye kajenga miezi 3. Anasema mimi nilikuwa namuuliza tu fundi, unachohitaji ni nini na nini? Alafu na vilisti naenda na oda na viweka vyote pale. Na wewe nakuombea huo upako, utakapotaka kujenga hautatumia nguvu, hautaenda kama kinyonga, utanunua vitu vyote kwa pamoja ambavyo vinahitajika. Nyumba yako itasimama ndani ya muda mfupi. Hata kama ni biashara itasimama ndani ya muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule mtu ndani ya miezi 3 akaniambia, mtumishi, nataka ukaibariki ile nyumba. Nikapanga arrangement za kwenda kuibariki. Kwanza bahasha yenyewe. Nikasema hii ndo ya kwangu au unampa nani? Akasema ndo ya kwako mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Dada akacheka kweli. Sasa unaweza ukaomba maombi usiku na mchana. Swali la kujiuliza, uko kwenye right position ya kupokea baraka za Mungu? Kama bado upo Kanani, hauwezi kuziona baraka za Mungu. Kumbuka, hauwezi kuziona baraka za Mungu. Mungu ili akubariki anatakiwa akuweke kwenye nafasi yake ili uweze kuziona baraka zake. Ndio maana kipindi anamuita Ibrahim alimwambia toka katika nchi ya baba yako aende Kanani ili abarikiwe. Maana yake Mungu ni Mungu wa kanuni ambazo ameziweka katika ulimwengu wa roho. Usipozijua hizi kanuni hauwezi ukaziona baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukaziona baraka za Mungu kwa sababu you are not yet shifted. Bado upo kwenye location ambayo sio ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine ambacho kilikuwa kinatokea Isaka akiwa pale Kanani. Najaribu kuelezea background kabla tujaingia pale ambapo tumesoma hilo neno, ili uweze kupata picha ya kile ambacho unaenda kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Kabla Isaka hajatoka pale Kanani, ile ardhi ya Kanani ilikuwa ni ardhi ambayo hajafungamanishwa kwa ajili ya kuona baraka za Mungu kwa wakati ule. Japokuwa ilikuwa ni nchi ya ahadi, lakini kwa wakati ule ile ardhi ilikuwa imemkataa. Hivi ninavyozungumza, kuna watu chochote unachofanya kwenye ardhi hakiendi. Nakumbuka 90% ya vitu vyote ambavyo tunafanya wanadamu chini ya jua tunavifanya kwenye ardhi. Kama kwenye maisha ya Isaka kulikuwa kuna roho ya ukame imekaa kwenye ile ardhi, kulikuwa kuna roho ya uharibifu imekaa kwenye ile ardhi. Maana yake pia katika ulimwengu wa roho kuna watu hamuoni mafanikio kwa sababu kuna roho zimekaa kwenye ile ardhi ambapo unafanya shughuli zako. Unasema tu mimi lazima nifanikiwe, naenda Kariakoo. Ardhi ya Kariakoo inazungumza nini juu yako?
Kwa Isaka tunaona kulikuwa kuna spirit of drought kwenye ile ardhi. Kulikuwa kuna spirit of destruction kwenye ile ardhi. Wewe ardhi ya kwenu inazungumza nini juu ya maisha yako? Na kumbuka, chochote ambacho umefungamanishwa na ardhi hakiwezi kikakuachia bila kutengua. Hakiwezi kikakuachia. Ukienda USA, babu naye anapanda pipa. Mzimu wa babu unapanda pipa. Mnapanda nao pipa. Ukienda kuchukua visa naye anakata visa. Uko naye pale. Mnapanda pipa mnaenda USA naye mzimu wa babu yupo. Anafika USA. Kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, nilijua kwamba nikija UK maisha yatakuwa simple, lakini nimeshangaa niko UK lakini kila siku naota niko kwenye kijumba cha nyasi, kwenye nyaruju. Yaani yeye yupo UK lakini kila siku akilala anaota yupo kwenye kijumba cha nyasi, kwenye nyaruju. Maana yake spiritually kwenye ardhi aliyotokea bado amewekwa kwenye location ya ardhi ya asili ya kwao. Hawezi akafanikiwa nje ya lile agano lilopo kwao. Sasa jiulize, kwenu kuna agano gani? Na ukitaka ujue kama kuna agano, utakuwa unaona kuna vitu vinajirudia. Vilitokea kwa baba, ghafla vinatokea kwa mama. Vilitokea kwa mjomba, ghafla vinatokea kwako. Vilitokea kwa shangazi, ghafla vinatokea kwako. Ukimwangalia shangazi na wewe mnakuwa kama mapacha. Kwenye lifestyle, kwenye uchumi, kwenye kila kitu. Maana yake kitu cha namna hii, it is not something common. Maana yake kuna kitu ambacho kiko hidden kwenye hiyo scenario. Unahitaji kuwa na jicho la kiroho ili uweze kuona hicho kitu ambacho kimejificha. Kuna watu ardhi za kwenu haziwaruhusu kujenga. Wanakuruhusu kufanya vyote lakini huruhusiwi kujenga. Ukianza kujenga wataanza kutandika. Au mkitaka mjenge, wanajua utashirikiana na mke wako au mume wako, anaanza kuwafarakadisha, mnaanza kugombana. Mnaanza kuvutana. Ah, hizi hela bwana, mimi nataka nikanunue gari. Bwana tujenge, mimi nataka nikanunue gari. Wewe unadhania huyu hana akili. Sio hana akili, kuna kitu kimejificha nyuma ambacho hukijui. Akiwaruhusu kujenga. Kuna wengine ardhi za kwenu hazimruhusu mtu kuwa na gari. Au ukiwa na gari wanakupangia usizidi gari ya milioni 10. Yaani ukizidi tu unawatafuta ugomvi. Unazidi gari ya milioni 10 na hujatengua hilo agano. Unashangaa kila siku gari matairi pancha. Pancha kila siku. Mara spare hii imeharibika, mara hii imeharibika, mara hii imeharibika. Gari inashinda garage. Mpaka mafundi garage wanakuwa rafiki zako. Namba zimejaa, umebadilisha garage karibia 10. Namba zimejaa kwenye phone book. Fundi huyu, fundi namba 1, fundi namba 2, fundi namba 3 mpaka namba 20. Sasa that is not a blessing. Maana baraka ya Mungu inapokuja unatakiwa kuiishi ukiwa na furaha, ukiwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakupa assignment, kitu cha kwanza, ardhi ya kwenu inazungumza nini juu yako? Kuna kitu gani ambacho kimejificha? Kwa hiyo wakati Isaka anapitia hiyo scenario, kitu alichokifikiria Isaka, akatamani kwenda Misri. Kwa sababu kipindi hicho Misri kulikuwa kuna chakula, Misri kulikuwa kuna nafaka. Akajisikia akatamani kwenda Misri. Lakini akiwa katika harakati za kwenda Misri, Mungu akamwambia hapana, ninataka uende katika nchi ya Gerari. Sikiliza watu wa Mungu, sio kila fursa unayoiona mbele yako ni fursa ya Mungu. Isaka alikuwa anaona fursa Misri, lakini haikuwa fursa ya Mungu. Ilikuwa ni fursa ambayo ameiona kwa macho yake ya kibinadamu. Na angeingia Misri, yamkini kuna jambo baya lingetokea bila yeye mwenyewe kujua. Na hivi ninavyozungumza, kuna watu hiyo changamoto unaopitia uchumi ni kwa sababu hiyo fursa au kuiona kwa jicho la kimungu. Uliitazama kama Isaka alipotazama kwa macho ya nyama. Sasa ashukuriwe Mungu, Isaka Mungu akamtokea, akamwambia nenda katika nchi ya Gerari, ambao kipindi hicho mfalme alikuwa Abimeleki, nchi ya Wafilisti. Kwa karibia anataka kwenda, Mungu akazungumza naye.
Kuna watu ukiangalia Kariakoo unaona kuna biashara kweli kweli pale Dar es Salaam, na mimi ngoja nipate frame. Mungu amezungumza na wewe kuhusu Kariakoo? Ni kweli panavutia sana, ni kweli pana biashara sana, lakini agano lako na Mungu linazungumza nini juu ya Kariakoo? Linazungumza nini? Yamkini unatakiwa ukae hapa hapa Arusha, Ngaramtoni. Msicheke, Mungu anawaona. Ngaramtoni pale biashara itakubali, sivyo kawaida. Watu wanacheka, Mungu anawaona. Wewe unang'ang'ania kwenda nani Kariakoo, kumbe Mungu anataka kuweke Ngaramtoni pale. Na watu wataanza kuzungumza, kuna tajiri mmoja yupo Ngaramtoni, kuna duka moja la hardware tunalifahamu lipo Ngaramtoni. Watu wanatoka Moshono wanaenda Ngaramtoni. Ukiwa na agano la Mungu, hata uwe wapi kwenye location ya Mungu watu wanakufuata. Hata uwe wapi kwenye location ya Mungu watu watakufuata. Unachotakiwa kujua, unatakiwa umsikilize Mungu ni wapi ambapo unatakiwa kufanya hicho ambacho unatakiwa kufanya. Location muhimu sana. Location muhimu sana. Kwa hiyo Isaka akaangalia Misri, akaitamani, akaona kuna nafaka, akaona kuna mvua, akaona kilimo kinakubali. Lakini Mungu akiangalia aoni hicho ambacho anakiona Isaka. Mungu anaiona nchi ya Gerari. Akamwambia no, no, hapana. Ninataka ukae katika nchi ya Gerari. Ninataka ukae katika nchi ya Gerari. Muulize mwenzako, uko Misri au uko Gerari? Anajua mwenyewe. Alafu wale wana tabia moja, wanakuzuga kama mwaka mmoja hivi, wanakupa faida, wanakupa faida, afu mwaka wa pili wanaanza kutandika. Popote utapoenda, kama Mungu hajakupa instruction ya kwenda, unakuwa hauna coverage ya Mungu. Unakuwa hauna ulinzi. Kwa nguvu za giza zikikuangalia zinakuona hauna uvuli, inakuwa rahisi kuvamia na kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama Roho Mtakatifu anazungumza na mtu mmoja. Sasa Isaka akafika katika nchi ya Gerari, nchi ambayo ana agano na Mungu, na ni nchi ambayo yeye hajazaliwa, ni nchi ya ugenini. Na hivi ninavyozungumza kuna watu katikati yetu ni wakina Isaka. Mna agano na Mungu la kufanikiwa katika nchi ya ugenini. Sijui kama unanielewa. Kuna watu katikati yetu wana agano kama Isaka la kufanikiwa Gerari katika nchi ya ugenini, sio nchi uliozaliwa. Kuna watu utakapokanyaga China ndo Gerari yako. Utashangaa ghafla vitu vinaanza kuwa vyepesi. Utashangaa ghafla unaanza kufanikiwa. Unajua tu niko Gerari. Kuna watu Gerari yenu ni USA. Siku utakapokanyaga USA unashangaa ghafla unaanza kufanikiwa. Kuna watu Gerari yenu ni Canada. Siku utakapokanyaga Canada unashangaa ghafla mambo yako yanaanza kuwa simple. Na wale watoto wangu ambao mko single, hamjaoa wala kuolewa, yamkini mke wako au mume wako yupo Canada, alafu unang'ang'ania unaombea huku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana sijasikia amen vizuri. Yamkini mume wako yuko USA, alafu unaombea huku. Inatakiwa upako wa shifting ili uende kule ukakutana na mume wako. Yamkini mke wako yupo UK, wewe unaomba unang'ang'ana huku unafunga. Mungu anasema natakiwa nikufanyie shifting uende UK. Ukifika UK kuna mke utamkuta kule. Kwa vitu vya kimungu viko positioned kwenye maeneo, viko positioned kwenye location. Kama hujajua kwa habari ya location, kama uko kwenye location sahihi, utashangaa ghafla una struggle kwenye vitu vingi. Hivi ninavyozungumza kuna watu baada ya hili somo la leo wataenda kuanzisha matawi ya makampuni nje ya nchi, kwa sababu Mungu anaenda kuingia na agano na wewe la kufanikiwa katika nchi ya ugenini. Naomba nisomee tena hapo. Naomba nisomee tena hapo. Isaka alipofika Gerari, kama hujasoma, Hao wafalme wa Filisti sio wakoje. Alipofika tu Isaka Gerari, ghafla Abimeleki mfalme wakaanza kumwangalia Sara, nani akaanza kumwangalia Rebeka. Sio wakoje hao wafalme wa nani wa Filisti. Na yule Abimeleki mwingine naye Ibrahimu alipofika tu na Sara akaanza kumwangalia Sara. Kwa hiyo jamaa amefika tu. Na tena Biblia Roho Mtakatifu mwenyewe anasifia, anasema alikuwa na uso mzuri. Ukiona Roho Mtakatifu ndiye aliandika neno hapo anasifia, maana yake ni kweli. Anasema yule nani Rebeka alikuwa ni mzuri wa uso. Kwa alipofika tu katika ile nchi, Abimeleki akaangalia akaona, mbona naona mtu wa tofauti hapa, kuna kitu gani? Lakini siku moja akiwa dirishani akaona kuna mchezo anacheza. Na akaangalia ule mchezo akaona sio wa kaka na dada. Ule mchezo ni wa mke na mme. Ikabidi amuite, Bwana Yesu asifiwe. Ikabidi amuite Isaka amwambie, nyinyi, wewe mbona hukuniambia kama huyu ni mke wako? Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka the same thing kilitokea kwa baba yake Ibrahim. Maana yake kuna scenario za vitu vilitokea kwa wazazi wako, unashangaa ghafla vinaanza kutokea kwako. Sio kama vinatokea kwa bahati mbaya, katika ulimwengu wa roho vinarithishwa. Kwa hiyo ukiona kitu kibaya kwa baba unatakiwa uanze kukataa. Ukiona kitu kibaya kwa mama unatakiwa uanze kukataa. Usipokikataa, the same will happen to you. Hicho hicho kitaanza kutokea kwako. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho hivyo vitu vinaenda vinarithishwa kutoka kizazi kimoja hadi kizazi kingine. Ni jambo gani ukijiangalia unaona kabisa, mimi ni babangu mtupu, mimi ni mamangu mtupu. Unajijua mwenyewe, siri yako unajijua mwenyewe. Sasa yule mama alikuwa na mdomo lakini na mimi na mdomo. Ukikaa ukijificha unasema, mbona na mimi kama vile vile. Unajitahidi, unajibalance, unashangaa ghafla mdomo umeibuka. Mama alikuwa mbea, unashangaa naye ni mbea kweli kweli. Unajibalance, unajitahidi kujizuia, unashangaa tu unakuwa mbea. Kila ukijitahidi unakuwa mbea. Hilo jambo la kiroho ndugu yangu, huwezi kutumia mwili. Unatakiwa ushughulike nalo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee huo mstari wa 12.
Mstari wa 12. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja, Bwana akambariki.
Sikiliza. The word of the Lord says, Isaac planted a seed in that land. Mbegu haipandwi kila sehemu. Mbegu inapandwa katika nchi ambayo Mungu amekuelekeza. Kwa hiyo Isaka kafika katika ile nchi, na ile nchi ina Wafilisti. Wanakaa wanaishi mle. Lakini kwa sababu Isaka ana agano na Mungu, chochote atakachokifanya Isaka katika ile nchi lazima kifanikiwe. Akafika katika ile nchi. Nakumbuka Isaka alikuwa ni mfugaji. Lakini alipofika katika ile nchi, Mungu akafungua macho yake ghafla, akaanza kuona fursa ya kulima. Ghafla akaanza kuona fursa ya kulima. Na ndicho ambacho kitatokea kwenye maisha ya wengi hapa. Utaenda nchi ya ugenini na Mungu atafungua macho yako, utaiona fursa tofauti ambayo hujaiona katika maisha yako. God will open your eyes, your spiritual eyes. Na utashangaa unaona opportunity ambayo hujaiona katika maisha yako. Utashangaa unakanyaga China, unaona opportunity ya biashara ambayo watu wengine hawajaiona. Na hiki ninachoongea ndo na declare hivyo. Utashangaa unakanyaga USA, unaona fursa ambayo watu wa USA hawajaiona. Utashangaa unakanyaga Canada, unaona fursa ambao watu wengine wa Canada hawajaiona. Kwa sababu kitu ambacho Mungu ameanza kukifanya katika maisha yako, kuna watu Mungu ameshaanza kuwafungua macho ya kuona fursa. Kuna fursa huwezi ukaziona mpaka Mungu akufungue macho. Kwa hiyo Isaka alipofika katika ile nchi, macho yake akafunguka, akasema hapa sio ufugaji tu, ninatakiwa nifanye na kilimo. Kuna watu hiyo changamoto ya uchumi unaopitia ni kwa sababu macho yako bado hayajafunguliwa.
Kuna watu baada ya leo macho yako yanaenda kufunguliwa, utashangaa unafanya kazi na unafanya biashara. Na utashangaa hiyo biashara ukifanya inafanikiwa, inaenda kwa kasi. Kwa sababu Mungu atakuwa amefungua macho yako ya kuona nje ya box pale ulipokuwa unaona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu linasema alipofika katika nchi ya Gerari akachukua mbegu akaipanda katika ile nchi. Nakumbuka katika ile nchi ni Mungu aliyemwelekeza Isaka kwenda katika ile nchi. Manake mbegu ya Isaka ilikuwa ni mbegu ambayo ndani yake ina agano la Mungu. Haikuwa mbegu ya kawaida kama mbegu za Wafilisti. Mbegu za Wafilisti zilikuwa ni mbegu kama mbegu zingine, lakini mbegu ya Isaka ilikuwa ni mbegu ambayo ina covenant ndani yake. Na hivi ninavyozungumza, kuna watu ndani yenu mna mbegu ambayo ina agano, inapiga kelele kila siku, hiyo mbegu. Na hiyo mbegu kwa sababu haijakutana na anointing of shifting, bado hujawekwa katika nafasi yako, inashindwa kufanya kazi, inashindwa kuzaa. Lakini kitu ambacho Mungu anataka akifanye, anaenda kufanyia shifting. Akiisha kufanyia shifting, hiyo mbegu itaanza kuchipua ndani yako kuanzia sasa. Hivi ninavyozungumza, kuna watu wana mbegu ya agano kwenye eneo la biashara. Kuna watu wana mbegu ya agano kwenye eneo la kufungua kampuni. Kuna watu wana mbegu ya agano kwenye eneo la kuwekeza. Hiyo mbegu imekaa dormant kwa sababu haupo katika location ambayo unatakiwa kuwepo. Lakini after today, hiyo mbegu haiwezi kuendelea kufunikwa tena. Hiyo mbegu lazima ianze kuchipua, kwa sababu this anointing will take you kwenye eneo ambalo Mungu anataka uwepo. Sijui kama anazungumza na mtu mmoja. Sijui kama anazungumza na mtu mmoja. Ulikuwa unatumia nguvu kupanda vitu, vitu havizaliwi kwa sababu haupo katika location ambayo Mungu anataka. Upo Kanani, lakini wakati huu Mungu anataka akupeleke Gerari, nchi ya ugenini. Nchi ya ugenini, nchi ya ugenini. Na ninapoongelea nchi ya ugenini, ninaongelea kwa habari ya upako wa kimataifa. Kuna watu nitadeclare na nitapodeclare watatumwa nje ya nchi. Utatumwa na Mungu nje ya nchi. Na ukitumwa utaenda na mbegu ya agano ndani yako. Ukifika katika ile nchi, kazi yako ni kupanda ile mbegu. Na ukipanda utashangaa ghafla ile mbegu ina multiply, ina multiply, ina multiply, ina multiply. Kwa sababu umefika katika ile nchi ya agano, nchi ambayo Mungu amekuitia. Kuna watu wataenda USA alafu watadeclare kule, watasema mimi nilitokea kwenye kanisa la Arusha. Something happened in one service. Ilikuwa ni service ya Sunday of Shifting. Kuna kitu kikatokea. Ghafla Mungu akanileta huku USA. Na ndani yangu nina mbegu ya agano. Kila utachogusa ukiwa USA unashangaa ghafla kina prosper, kinafanikiwa, kinafanikiwa. Kuna watu mtatoka na hii mbegu ya agano, mtaenda UK. Na kila utakachofanya UK utashangaa ghafla kinafanikiwa. Utakumbuka kuna siku moja Mungu alikutuma katika ile nchi. Na ndani yako kuna mbegu. Hivi ninavyozungumza, kuna watu mna mbegu kubwa sana. Kuna mbegu kubwa sana ipo ndani yako. Na hiyo mbegu kila siku inapiga kelele, inapiga kelele, inapiga kelele, inapiga kelele, inataka kutoka, inapiga kelele, inapiga kelele. Mungu akasema no, no, no way, no way. Nataka nilete neno. Hilo neno likiisha kuja litaanza kuingia ndani yako. Ghafla utaanza kujisikia uncomfortable kwenye hiyo location ulipokaa. Ghafla utaanza kujisikia hapa si pa kwangu. Ghafla utaanza kujisikia hapa hapanifai. Ghafla utaanza kusikia haya maisha ninayoishi sio ya kwangu. Ninatakiwa new dimension. Na nikishaenda new dimension, this seed, this seed, this seed, hii mbegu ya agano lazima ianze kukua ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu. Nikiangalia hili kanisa zima, sioni watu maskini, sioni watu maskini. Ninaona mbegu ya utajiri ndani ya hao watu. Ninaona mbegu ya mafanikio ndani yako. Hata kama wewe huoni, mimi ninaona kama mtumishi.
I can see in the realm of the spirit. Ninaona mbegu ya ongezeko ndani yako. Ninaliona agano takatifu la Mungu ndani yako. Linapiga kelele usiku na mchana. Na kuna wengine tutapokuwa tunaomba, Mungu ataingia agano na wewe, atasema ukienda katika nchi fulani nitakufanikisha. Na wengine mtaisikia kabisa sauti ya Mungu ikitaja nchi. Utasikia kabisa ikitaja nchi. Utasikia kabisa ikitaja nchi. Mimi nakwambia kuna watu watasafiri kama wanaenda Kariakoo. Unakwea pipa tu, unakwea pipa tu, unakwea pipa. Unaenda unakwea pipa tu, unakwea pipa. Na ninachosikia ndani yangu kuna watu wana mbegu ya zaidi ya nchi moja. Kila nchi utaoenda, utakachogusa unashangaa ghafla kinafanikiwa. Hiyo ni mbegu, hiyo ni mbegu, hiyo ni mbegu. Na hii ina declare mtu yoyote atakayesafiri kuanzia mwezi huu, hiyo mbegu itaanza kufanya kazi ndani yako. That seed, that seed, that seed, that seed. I declare and decree, yoyote atakayesafiri kuanzia mwezi huu, hiyo mbegu itaanza kuchipua. Hiyo mbegu ya agano itaanza kuchipua. Hiyo mbegu ya agano itaanza kuchipua. Hiyo mbegu ya agano itapiga kelele, itapiga kelele. Neno la Mungu linasema alipopanda ile mbegu, kitu kilichonishangaza ni matokeo. Kupanda, wengi wanapanda mbegu, lakini kilichonishangaza ni matokeo aliyopata baada ya kupanda mbegu. Neno la Mungu linasema akapata vipimo 100 kwa kipimo kimoja. Sijui kama unaelewa neno la Mungu linachozungumza. Kuna watu hicho ulicho nacho kitaenda kuzaa mara 100. Na neno la Mungu linapozungumza mara 100 linazungumza percentage wise. Kama ukisoma kwa habari ya mpanzi, inasema mpanzi kuna mbegu aliangusha katika udongo mzuri. Ile mbegu aliyoangusha katika udongo mzuri, kuna moja ilizaa mara 30, nyingine mara 60, nyingine ikazaa mara 100. Sasa Mungu anachozungumza, yoyote aliye na agano, mbegu huwa haipotei bure. Mbegu huwa haipotei bure. Inatakiwa kuzaa mara 100, 100%. 100%. Hivi ninavyozungumza baada ya leo, kuna watu mlikuwa muone matokeo kwenye uchumi, lakini utashangaa ghafla una milioni 20 ghafla imeenda mara 100. Hiki ndio ninachozungumza, ghafla imeenda mara 100. Kuna watu huo mshahara ulikuwa ukutani, mshahara haisalimiani. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaofanya kazi wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaofanya kazi wanaelewa. Mishahara haisalimiani, haisemi L5, inapishana, mishahara inapishana. Ikifika tarehe 5 ndio inakuwa mwisho wa mwezi wako. Mshahara umeshakata wote. Sasa kitu ambacho Mungu ataenda kukifanya, yani huo mshahara unaopata utaenda mara 100. Utashangaa ghafla saving imekuwa mara 100, iko kwenye balance, unaiona kabisa. You see the balance in the account. Unaiona imekuwa mara 100. Utajua kuna siku Mungu aliingia agano na wewe. Mungu aliingia agano na wewe. Watu wa Mungu, ndani ya kanisa kumekuwa kuna changamoto ya watu kuona matokeo. Lakini hivi ninavyozungumza kuanzia sasa, ndani ya hili kanisa itakuwa ni kanisa ambalo watu wanaona matokeo kupitia mkono wa Mungu. This church, katika hii Arusha, watu watakuwa wanakuja kutestify juu ya matokeo. Na hayatakuwa matokeo madogo. Ninazungumza kwa habari ya matokeo ya Isaka. Mara mia, mara mia, mara mia, mara mia, mara mia, mara mia, mara mia. Kila kipimo kilizalisha mara 100. Sasa sielewa alipanda vipimo vingapi. Sielewa alipanda vipimo vingapi. Lazima alipanda vipimo vingi. Kila kipimo mara 100, kila kipimo mara 100. Na haya matokeo ambayo Isaka alikuwa anayaona, Wafilisti wenyewe walikuwa hawaoni matokeo ya namna hii. Lakini Isaka kwa sababu ana agano na Mungu, kwa sababu ameletwa na Mungu, akashangaa ghafla anaanza kuona matokeo. Kuna watu hivi ninavyozungumza, kwenye kazi unaofanya haujawahi pata safari za kimataifa. Lakini after today I declare and Kuna safari za kimataifa zinakuja. Wakitafuta mtu mmoja katika ofisi yenu ambaye anatakiwa kusafiri safari ya kimataifa, utakuwa ni wewe. Na hizo per diem utalipwa kwa international rate. Utashangaa watakwambia per diem tunakuomba tukulipe kwa dola. Wanakwambia tunakuomba. Tunakuomba tukulipe kwa dola. Na utashangaa kabla hujaondoka kwenye safari, ghafla wameingiza mzigo kwenye akaunti. Utashangaa sijui utaanza kulia, sijui utaanza kumshukuru Mungu. Maana kuna vitu vingine Mungu anafanya uelewe ufanyeje. Unatamani kulia, unatamani kucheka, uelewe ufanyeje. Kuna watu majina yenu hayajawahi kuwa proposed kwenye safari. Lakini this time utashangaa ofisi yenu yamkini wapo watu 200 au 300, ghafla unachaguliwa wewe. Kwa sababu as I'm talking there is anointing coming upon you. Kuna upako wa kutofautishwa unakuja juu yako. Katika ile nchi ya Gerari watu walikuwepo wengi, lakini alikuwepo mtu mmoja anaitwa Isaka, akatofautishwa na nchi nzima. Kuna watu Mungu leo under this anointing of shifting anaenda kuwatofautisha na nchi nzima. Jina lako litasikika katika nchi nzima. Katika hicho unachokifanya wewe utakuwa ni role model. Utakuwa ni role model. Utakuwa ni role model. Neno la Mungu linasema akapata vipimo 100 kwa kipimo kimoja. Na neno la Mungu linasema sababu, kwa sababu Bwana alikuwa amembariki. Kwa sababu yupo kwenye ile location ambayo Mungu amemweka. Na kuna kitu kanishangaza. Neno la Mungu linasema wale watu waliokuwa katika ile nchi wakashangaa ghafla Isaka anaanza ku overtake. Maana kwenye hii package ya anointing of shifting kuna upako wa ku overtake pale ulipochelewa. Akashangaa ghafla anaanza kuwa na nguvu mpaka mfalme akaanza kuogopa. Ikabidi wamfukuze kwenye ile nchi. Wakamwambia wewe una nguvu sana kuliko sisi. Umeongezeka sana kuliko sisi. Kuna watu mtaenda kwenye nchi zingine, popote utapokuwepo, ghafla utaanza kuwa na nguvu kwenye hilo eneo. Ghafla utaanza kuwa na nguvu kwenye hilo eneo. Kwa sababu ili agano la Mungu linapiga kelele, linapiga kelele, linapiga kelele, linapiga kelele, linapiga kelele. Neno la Mungu linasema huyu mtu Isaka akazidi kuwa mkuu. Akazidi kuwa mkuu. Mstari wa 13 unasema akazidi kuwa mkuu, akastawi sana, akazidi sana kuwa mkuu. Yaani kila alichokuwa anakifanya kilikuwa kinafanikiwa. Na ukisoma katika Biblia ya Kiingereza inasema he began to prosper. Kwenye kipengele cha kwanza, kwenye A inasema he began to prosper. Maana yake akaanza kuongezeka, akaanza kufanikiwa. Sasa kuna watu, kuna kitu natamani declare kwenye maisha yako. Kuna watu wao wanakuwa na upako wa kuanza vitu havimaliziki. Leo nina reverse. Chochote ambacho utakianza kitaenda kumalizika kwa ushindi. Kwa sababu neno la Mungu linazungumza vitu vitatu kwenye mstari wa 13. Linasema he began to prosper. Alafu kingine kinasema he continued prospering. Maana yake akaendelea kukua, akaendelea kukua, akaendelea kukua. Alafu mwishoni inasema he became a prosperous man. Maana yake kuna hatua tatu. Kuna hatua ya utajiri kwanza, kuna hatua ya utajiri kuendelea, alafu kuna hatua ya kuwa tajiri. Kuna watu wao wanaishia kwenye hatua ya kwanza, lakini under this anointing kuna watu chochote utachogusa sasa hivi, chochote utachogusa sasa hivi, utashangaa ghafla Mungu anaanza pamoja na wewe. Na utashangaa ghafla kinaendelea, na utashangaa ghafla umekuwa jina kamili. Huyu ndo tajiri tunayemfahamu, huyu ndo tajiri tunayemfahamu. Kuna koo, baadhi ya koo watu wao wanapanda na kushuka, lakini kwako itakuwa tofauti. Ukipanda umepanda. Kuna koo watu wakipanda wanafilisika, lakini kwako itakuwa tofauti. Ukipanda umepanda. Kuna baadhi ya koo watu wakipanda wanaumwa magonjwa, lakini wewe itakuwa tofauti. Ukipanda Umepanda na utakuwa na afya njema. I declare and decree. I declare and decree. I declare and decree. Ninaona jeshi la matajiri mahali hapa. Ninaona jeshi la matajiri mahali hapa. Ninaona upako wa prosperity, upako wa prosperity, upako wa mafanikio upo mahali hapa. Huo upako upo mahali hapa. Huo upako upo mahali hapa. Ninasikia sauti ndani yangu ya kwamba ataenda kujifunua kama Alfa na Omega. Chochote ambacho utakianza atamaliza pamoja na wewe. Hautaishia njiani, hautakwama, hautachoka, hautakata tamaa, hautapoteza tumaini, kwa sababu Alfa na Omega ambaye ni Mungu mwanzo na mwisho atakuwa pamoja na wewe. Kuna watu naona mbegu ya biashara na Mungu anasema this time huo mtaji hautashuka chini. This time huo mtaji hautashuka chini. This time huo mtaji utakuwa mara mia zaidi. This time, this time, this time, this time. Hautapitia aibu tena, hautapitia kufilisika tena, hautarudi nyuma tena. This time, this time there is anointing of shifting. Nasikia ndani yangu kuna watu wapo katika nchi ya jangwa, kuna watu wapo katika nchi ya jangwa. Mungu anataka awahamishe, awapeleke Gerari, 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 Gerari. Nasikia kuna watu wana mbegu ya kubadilisha nchi, na hiyo mbegu imefunikwa muda mrefu, lakini Mungu anasema enough is enough. Hiyo mbegu iliyopo ndani yako lazima itoke, lazima ichipue, lazima itoke, lazima ichipue. Na hili neno linaingia ndani yako, na kuna Roho Mtakatifu anaanza kushughulika na scenario yako. Hata kama unafanya kazi haujawahi kuwa na saving, from this time, oh my Lord, from this time, oh my God, unaenda kuwa na saving. Hata kama hujawahi miliki chochote, from this time naona watu wanaenda kumiliki, watu wanaenda kujenga, watu wanaenda kununua magari, watu wanaenda kununua viwanja. This time is different. This is the anointing of shifting, anointing of shifting, anointing of shifting, anointing of shifting. Kuna watu wanahamishwa kutoka kuajiriwa, unaenda kuajiri mamia ya watu, unaenda kuajiri maelfu ya watu. Kampuni yako ilikuwa haizai, lakini after today, after today, after today, nasikia kuna watu hizo kampuni branches zinaenda nje ya nchi, branches zinaenda nje ya nchi, branches zinaenda nje ya nchi. Nasikia Dubai, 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 nasikia Dubai, nasikia China, nasikia China, nasikia biashara ya nguo. Something's happening here, something's happening here, something's happening here. Kuna watu Mungu ameanza kuwagusa. The anointing of shifting, the anointing of shifting, the anointing of shifting, the anointing of shifting. Upako wa shifting umeanza, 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 umeanza. Nasikia ndani yangu, nasikia ndani yangu, baba yako hakufika Gerari, mama yako hakufika Gerari, lakini wewe, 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 wewe wa kwanza, wewe namba moja, wewe namba moja. Gerari ya kwako, Gerari ya kwako, Gerari ya kwako. Kuna watu wanafungamanishwa na ardhi za nje ya nchi, ardhi za nje ya nchi. Kuna watu wanafungamanishwa na ardhi za USA. Utakapokanyaga USA, utakapokanyaga China, chochote utachogusa kitafanikiwa. The anointing of shifting, the anointing of shifting, the anointing of shifting. Roho Mtakatifu ameshaanza kuwagusa watu. Yes, simama hapo ulipokaa. Declare, Roho Mtakatifu ameshaanza kuwagusa watu. Praise him. Hapo pale juu. The anointing of shifting. Na nasikia kuna watu wanaenda kuvunja laana za ukoo leo. Yes. Generational curse zinaenda kuvunjwa, zinaenda kuvunjwa, zinaenda kuvunjwa leo, zinaenda kuvunjwa. Nasikia sana hii neno, napiga kelele ndani yangu. Nasikia wazazi wako wakufika katika nchi ya Gerari. Nasikia wazazi wako wakufika katika nchi ya Gerari. Vizazi vilivyotangulia vikufika katika nchi ya Gerari. Lakini nasikia wewe ni wa kwanza, wewe ni wa kwanza, wewe ni wa kwanza. Namwona mtu mmoja ameshika mbegu kwenye mkono wake wa kuume. Namwona mtu mmoja ameshika mbegu. I see a seed. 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 I see a good Rapata. Ni nani aliyekuambia wewe maskini? No, wewe sio maskini. Ni nani aliyekuambia utaishi maisha ya chini? Hapana, hautaishi maisha ya chini. The time has come. The anointing of shifting, the anointing of shifting, new dimension, new dimension, new dimension, new dimension, new dimension, new dimension.
Sitabaki kama nilivyo. Sitabaki kama
Yes, declare. Declare.
Sitabaki kama nilivyo. Sitabaki kama nilivyo.
Yes.
Sitabaki kama nilivyo. Sitabaki kama nilivyo.
Yes.
Sitabaki kama nilivyo. Ninapanda sasa. Nilivyo. Sitabaki kama nilivyo. Sitabaki kama, sitabaki kama nilivyo. Hali ni ya muda tu. Leo ninapanda. Sitabaki kama.
Yes, yes, yes. Declare, declare, declare. Declare, declare, declare. Declare, declare. Declare. Declare.
Sitabaki kama. Leo nainuka sasa. Ninachukua nafasi yangu. Ninainuka sasa. Ninainuka sasa. Ninatamalaki sasa. Ninamiliki sasa. Sitabaki kama.
Yes, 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 yes. Yes, natamani tuchukue zile dakika chache kudeclare pale ambapo natamani Mungu akushifti. Pale ambapo natamani Mungu akushifti. Yes, ile mbegu iliyopo ndani yako. Hiyo mbegu iliyopo ndani yako. Hiyo mbegu iliyopo ndani yako, hizi dakika chache. Yes, yes, hizi dakika chache declare, declare. Natamani kushifti. Natamani kushifti. Kwa neno gani? Kwa neno gani? Declare, declare. Kama kuna uchumi declare. Kama kuna uchumi declare. Kama kuna uchumi declare, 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 declare. Declare. Kama kuna biashara declare. Declare, declare. Kama kuna kazi declare. Hapo ulipo sio pa kwako. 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 Declare. I need shifting. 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 I need shifting, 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 shifting. Rapiago, repago, rabibia, rabibibia, rebibibibia, rababababababa, rabababababa, rekabrogodo bragado, rempaka braga, rebraga braga, rebabia, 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 rababia, rababababababa, rapapa. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Yes, nasikia upako wa uchumi. Nasikia shifting kwenye uchumi. Shifting, shifting kwenye uchumi. Rapiakosa, regezegedegoda, regezegedegoda, rebia bia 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 bia, rampoko soko do bragada. Nasikia shifting, shifting kwenye uchumi. Shifting kwenye uchumi. Shifting kwenye uchumi. Shifting kwenye uchumi. Declare. Yes, declare, declare, declare kwamba unahama hapo ulipo. Hapo ulipo sio pa kwako. Hapo ulipo sio pa kwako. Mbegu Uliyoibeba ni kubwa sana. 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 Kuna watu wamebeba mbegu ya biashara, haijawahi zaa, haijawahi zaa, lakini baada ya leo inazaa mara 100, inazaa mara 100. Kuna watu wameajiriwa, lakini Mungu anafanya shifting, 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 shifting. Rapakosa gadobragadia, onko soko tabra gadobragadia, reprakato bragade bragado bragadia, reko koko da bragadia bragadio, eso brado bradia kopa, repa kopa kopa na, reko so bragadia bragado bra, roma babia, reba baba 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 baba, rapa, repapa, reko so bragado bragade, robabia, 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 bia, rema, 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 ropo po po, repa pa pa, repa pa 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 pa. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Yes, naona watu wamevikwa nguvu. Naona watu wamevikwa nguvu, nguvu ya kuhamishwa. Yesu, umekaa sana hapo, umekaa sana hapo, umekaa sana hapo. Wazazi wako walikaa sana hapo, lakini umepewa bahati, umepewa bahati kwenda Gerari, kwenda Gerari, kwenda Gerari. Nasikia kuna agano ndani yako, nasikia kuna agano ndani yako. Wewe sio wa kawaida, kuna agano ndani yako, kuna agano ndani yako, kuna agano ndani yako. Sukuma hapo, sukuma hapo, pray, sukuma hapo, sukuma hapo, pray. Bado dakika chache. Rupakosa pakato, repakosa pakato, rekatwaitaskata bragada, rempakazo bragade bagazo, rempakazo bragade bagazo bragade, ekato bragade bagazo bragado, ekato prato prato, zempakato bragado, ropopopopopo, repapopopopo, rakapopopopo, rapapa, rakazo bragadia, rompokozo bragadia, rabababia, rebebebebebia, rababia, pray, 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 pray. Yes, kuna watu wameanza kufungamanishwa na baraka za ardhi. Kuna watu wameanza kufungamanishwa na baraka za ardhi. Yes, wengine ni nje ya nchi, wengine ni nje ya nchi. Umeanza kufungamanishwa na baraka za nje ya nchi. Umeanza kufungamanishwa na baraka za nje ya nchi. Nasikia USA, nasikia USA, nasikia USA, nasikia USA, nasikia Canada, Canada. Reprakato yikazobragadia. Hizo ardhi zilikuwa zimekukataa. Ardhi ya Arusha ilikuwa imekukataa, lakini baada ya leo unafungamanishwa na baraka za ardhi, baraka za ardhi, baraka za ardhi. Unaanza kuzaa, unaanza kuzaa, unaanza kuzaa mara 100, mara 100, mara 100. Roprokoto breketo bragado rapataya. The blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Ewe ardhi, ardhi ya Arusha, ardhi ya Arusha, achia baraka za wana wa Mungu. Ardhi ya Arusha, ardhi ya Arusha, ardhi ya Arusha, achia, achia hizo biashara za wana wa Mungu, achia sasa, achia sasa. Huo ukame ondoka, huo ukame ondoka, huo ukame ondoka, huo ukame ondoka. Roho za uharibifu ondoka, ondoka, ondoka. Roho za madeni ondoka, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Pray, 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 pray. Rabiakoba, Rabiabebebea, Remebebebea, Rabebebebea, Rakobrago, Rekazobrago, Rama mama mama mama, Rapa, Rapapa, Rekados, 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 Rapapa, papa, Rapapa, Repopopopo, Repapapa. Pray, pray, pray. Yes, naitamkia ardhi ya Arusha, ardhi ya Arusha, ardhi ya Arusha. Sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Hautaweka ukame juu ya wana wa Mungu, hautaweka ukame juu ya wana wa Mungu. Nakataa roho za ukame, nakataa, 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 nakataa roho za madeni, nakataa, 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 nakataa roho za kutembea kwa miguu. Yes, nakataa, nakataa. Ardhi ya Arusha, ardhi ya Arusha. Pray. Yes, pray, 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 pray.
Ya ardhi ya Arusha, funguka, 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 achilia baraka za wana wa Mungu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kuna agano la Mungu. Ewe ardhi ya Arusha, achilia hayo maduka, achilia hayo maduka, achilia hizo kampuni, achilia kazi zao. Ardhi ya Arusha, Arusha, kila roho za nguvu za giza zilizokaa kwenye ardhi ya Arusha, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Kila maagano ya ardhi asili ya kwao, asili ya kwao yanayofuatilia, maagano upande wa baba, maagano upande wa baba, maagano upande wa mama, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, yanavunjika, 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 yanavunjika. Roprokoto esobradia pasoda repasoda entogadiagoda regodagada regodagada rompato bradia romababia remamamamamamama ramamamamamama ramamamamama rekado bragoda rebragado bragado repapapa. Pray, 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 pray. Rompa, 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 rompapa, rempapa. Pray, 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 pray. Yes, yes, yes. Naona ardhi ya Arusha imeanza kutema vya kwako, imeanza kutema. Usikate tamaa, imeanza kutema, imeanza kutema. Naona katika ulimwengu wa roho imeanza kutema. Ardhi ya Arusha inatema, inatema, inatema. Baraka zako inatema, baraka zako inatema, baraka zako inatema. Hiyo biashara, hiyo biashara uliofanya kwa muda mrefu, ardhi ya Arusha, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus is moving, is moving, is moving. The blood of Jesus. Ropokoto, ezobra zobradia, onsokoto, ezagado braga zobagada, rompaka de bragado, entogazigado, reka zobragado bragado, enta bragado, ekado bragadia, ankata bragado, repapapapapa. Wanaachia hiyo promotion, wanaachia hiyo kazi ilimezwa kwenye ardhi, ilimezwa kwenye ardhi, wanaachia kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inapita, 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 inapita. Reprakatoma, remakuza bakado, remabibia, ropopopo. Pray, pray, pray. Pray, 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 pray. Yes, yes, yes. Kuna watu vitovu vilifukiwa kwenye ardhi. Ghafla nimeona ardhi inavitapika, ardhi inavitapika, ardhi inavitapika. Vile vitovu, vile vitovu walivyofikia ukiwa mtoto, ardhi inatapika, ardhi inatapika. Zile nywele walizofikia, zile kucha walizofikia, ardhi inatapika, inatapika. Lile shimo la uharibifu, tapika, tapika, tapika. Naona viwanja, naona viwanja, naona nyumba, naona nyumba, naona magari, naona biashara. Pray. Osoko rogosu ragazu braga hoska rebragado bragado gada rompaka so bragadio oka braga hopa. I can feel the power. I can feel the power. I can feel the power. I can feel the anointing. The anointing of shifting. Rokoso bra rempaka dobradia onko dobraga de bragado rabada rababebeda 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 rompazo bradia robobobobobo. Pray, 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 pray. Yes, yes. Bado dakika nne, bado dakika nne. Izotai, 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 izogotaita, izogotaita. The blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Inaenda mpaka kijini kwenu, kijini kwenu, kijini kwenu. Damu ya Yesu inaenda, damu ya Yesu inaenda, damu ya Yesu inaenda kule kwenye madhabahu ya kwenu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu kule walikozuia vya kwako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kule kwenye Nyaruju, damu ya Yesu, kule kichumini, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kule walikochinja vichwa vya ng'ombe, vichwa vya ng'ombe, vichwa vya ng'ombe, vichwa vya mbuzi, walivyotoa kafara, yale mazindiko, yale matambiko, damu ya Yesu, the blood of Jesus, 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 the blood, the blood, the blood. Roprokoho, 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 rikaprokoho, rakazoprokoho, remakato bragade. Bado dakika tatu, bado dakika tatu, bado dakika tatu. Pray, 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 pray. Rampozia, rampozia. Watu wamepewa nguvu, watu wamepewa nguvu ya kuomba, watu wamepewa nguvu, watu wamepewa nguvu, watu wamepewa nguvu, watu wamepewa nguvu. Reprota, reprotozokoto, rebragado, rapapapa, rapapapa, ropopopopopo, rapapa, rekazo bragado, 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 repapapapa. Pray, pray, pray. Rompoto bradia, ozokoto bragado, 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 ekazo bragado, bragado. Pray, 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 pray. Ropoda, ropodai, ropopopodai, rapapapapa. Pray. Yes, yes, yes. Naona listi ya majina inaachiwa. Naliona na jina lako lilikuwepo kwenye ile madhabahu, kwenye ile madhabahu. Nasikia moshi, nasikia moshi, nasikia moshi, nasikia moshi, nasikia Kilimanjaro, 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 nasikia Kilimanjaro. Jina lako lilikuwepo huko, lakini naona linaachiwa, linaachiwa. Waliweka kwenye madhabahu ya upande wa baba, ya upande wa mama. Leo linatolewa, leo linatolewa, leo linatolewa, leo linatolewa. Nasikia grace, grace, grace. Jina linatolewa. Nasikia grace, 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 grace. Nasikia grace, grace. Jina linatolewa, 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 linatolewa. Ri bracket, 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 bracket. Ekazo bracket, bracket, bracket. Ra bracket, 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 bracket. Ekazo bracket, bracket, bracket. Ekazo bracket, bracket, bracket. Ra pa pa pa. The blood of Jesus, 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 the blood, the blood, the blood, the blood, the blood. Oso brato, rekazo bragadia bragado, rapa papa, rakazo bragadia.
Sitabaki kama nilivyo, sitabaki
Something is happening here. Something is happening.
kama nilivyo. Oh, fill me up till I overflow.
Yes, huu ndio wakati sasa wa anointing. Connect, huu ndio wakati wa anointing sasa.
Oh,
Yes.
fill me up till I overflow. I wanna run over. I wanna run over. Fill me up with your power. Fill me up with your anointing to shift your anointing. Fill me up, fill me up till I overflow. I wanna run over. I wanna run over. Fill me up till I overflow. I want, fill me up till I overflow. I want, I
Yes, nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Huu ni wakati ule ambao Mungu ameusubiria. Na hizi ni nguvu za Mungu. Ni nguvu za Mungu zinazotakiwa kupeleka kule ambako unatakiwa kwenda. Yes, leo ni nguvu za Mungu, ni nguvu za Mungu. Ni nguvu za Mungu, ni nguvu za Mungu. Yes, leo hatukemei mapepo. Leo ni anointing, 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 anointing. Yes, nilipokuwa naomba nikaona mafuta. Nikaona chombo kinamimina mafuta. Nikaona chombo kinamimina mafuta. Ah, ni mafuta, ni mafuta, ni mafuta.
Ni mafuta, ni mafuta. The anointing of shifting, the anointing of shifting. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Yes, wale unataka kuhamisha. Yes, wale unataka kuhamisha. Yes, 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 yes. Pita, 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 pita. Pita, pita, pita. Yes, ameanza kupita, ameanza kupita, ameanza kupita, ameanza kupita. Kuna nguvu ya Mungu inakuja juu yako. Usijizuie. Yes, kuna nguvu ya Mungu inakuja juu yako. Yes, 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 yes. Rapakata. Ropopopopopo. Rapapapapapa. Rakazo brakade brakado brakade. Yes, yes, yes. Anointing, anointing, anointing. Anointing of shifting. Anointing of shifting, of shifting, of shifting. Nasikia biashara, nasikia biashara, nasikia biashara, nasikia biashara, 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 biashara. Yes, ndo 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 ndo. Huo upako, huo upako, huo upako, huo upako, huo upako, huo upako. Wapeleke Gerari, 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 Gerari. Pale alipoenda Isaka, pale alipoenda Isaka. Huo upako, huo upako, huo upako, huo upako, huo upako. Unafurika, unafurika huo upako. The anointing of shifting. Rabia, Roma, ba, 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 raba, ba, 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 raba, ba, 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 ba. Huo upako, huo upako, huo upako, huo upako, huo upako, huo upako, huo upako. Unakuja juu yako, unakuja juu yako, unakuja juu yako, unakuja juu yako. Yes, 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 yes. Huu ni upako wa kuhamishwa. Ninasikia international. Ninasikia international. Kama Isaka alipofanikiwa nchi ya ugenini, nasikia kuna watu wameombewa kwa ajili ya international. Wameombewa kwa ajili ya international. Upako wa kimataifa. Upako wa kimataifa. Upako wa kimataifa. Upako wa kimataifa. Yes, ndo ndo ndo. Upako wa kimataifa. Kwenye biashara, kwenye biashara, kwenye biashara, kwenye biashara, kwenye biashara. Wale walioitwa kufanya kazi China, China. Yes, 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 ndo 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 ndo. Canada, Canada, Australia, USA, New Zealand. Yes, ndo shifting, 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 shifting. Rapakato brakadia brakato, repakato brakade brakato, rampakato brakade brakato, rapapapapa. Nyosha mikono yako juu. Hapa kuna watu ambao Mungu anataka kuachilia upako wa kutofautishwa katika nchi nzima ya Wafilisti. Hadi mfalme alimwogopa Isaka. Kuna watu Mungu anataka aachilie upako wa kutofautishwa. Yes. Mbegu ulionao ndani yako ni kubwa sana. Na hiyo mbegu haijaichipua toka ukiwa mdogo mpaka leo, lakini leo wakati umefika. Yes. Kuna wengine wataona nguvu ya Mungu imewagusa kama kwenye mapaji ya uso. Wengine watajisikia kama wanataka kukimbia. Yes, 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 yes. Nasikia jina. Nasikia jina. Nasikia Isabela, Isabela, Isabela. Hicho ndo ninachosikia hapa, Isabela, Isabela. Yes, your season, season yako imefika. Nasikia Isabela. Yes, nasikia Isabela. Nasikia Isabela, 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 Isabela. Ikatabrakato. Huu upako unazidi kufunika. Ili wingu lazidi kufunika. Ili wingu lazidi kufunika. Ili wingu lazidi kufunika. Ili wingu lazidi kufunika. Wale wanaotakiwa kutofautishwa, wanaotakiwa kutofautishwa, wanaotakiwa kutofautishwa, wanaotakiwa kutofautishwa. Wako wapi hao? Wanaotakiwa kutofautishwa, wanaotakiwa kutofautishwa. Yes, ndo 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 ndo. Ndo huo upako, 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 huo upako. Wale wanaotakiwa kutofautishwa Tanzania, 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 wanatakiwa kuwa namba moja. Wale wanaotakiwa kutofautishwa Tanzania kwenye biashara, kwenye makampuni. Yes, yes, huo upako, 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 huo upako.
Lord,
Kama unaweza kunena kwa lugha, kama unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha.
we need more.
Nena kwa lugha.
We need more.
Nena kwa lugha. Nena kwa lugha.
Holy Spirit, we need more.
Nena kwa lugha.
We need more.
Yes.
We need more. We won't settle for less. We need more. We need more. We need more. Holy Spirit, I need more. I need more. I need more.
Yes.
Nasikia ndani yangu kuna watu wanatakiwa kuwa wakuu. Hawatakiwi kuwa watu wa kawaida, wanatakiwa kuwa wakuu. Kama Isaka alivyokuwa mkuu katika nchi ya Gerari. Kuna watu wanatakiwa kuwa wakuu. Ndipo ambapo Mungu amekuumbia. Umedisainiwa kuwa mkuu. Yes, umedisainiwa kuwa mkuu. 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 Wale wakuu, wale wakuu, wale wakuu, wale wakuu kwenye nchi, wale wakuu kwenye uchumi, wale wakuu. Yes, ndo. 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 Yes, wale wakuu, wale wakuu, wale wakuu, wale wakuu, wale wakuu. Wako wapi hao? Wako wapi hao? Locate them now, locate them now, locate them now, locate them now. Locate them now. Locate them now, locate them now. Locate them now, locate them now. Locate them now, locate them now.
Oh,
Waliombewa ukuu.
oh, we need more.
Waliombewa ukuu. Yes.
We need more. We need more. We need more. Holy Spirit. We need more. We need more.
Waliombewa ukuu.
We need more.
Waliombewa ukuu. Yes, waliombewa ukuu.
Holy Spirit. Yeah, we need more. We need more. We need more. There's a
Nyosha mikono yako juu. Nataka nitamke declaration kwa ajili yako. Huku ukiwa umeshika sadaka yako, chukua sadaka yako. Chukua sadaka yako, kisha simama, nitatamka declaration kwa ajili yako. More anointing. More anointing. More anointing. More anointing. Ukawe mkuu, ukawe mkuu, ukawe mkuu. Yes.
shift in an atmosphere. Holy Spirit.
Nyosha mikono yako juu. Nataka nitamke declaration kwa ajili yako. Unachotakiwa kupokea tu declaration. Unatakiwa tu kusema amen. Na hii declaration itakuwa halisi katika maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, yoyote ambaye alikaa kwenye nafasi ambayo haimpi baraka za Mungu, I declare and decree kuanzia leo ukakae kwenye nafasi itakuletea baraka za Mungu.
Amen.
I declare popote ambapo ni pa kwako, I declare shifting. I declare shifting, shifting. The shifting to Gerari, shifting to Gerari. I declare and decree. Wale ambao mnafanya kazi, Mungu akupeleke katika Gerari yako. Kama ni promotion, Mungu akupeleke katika Gerari yako. Wale ambao mnafanya biashara, Mungu akupeleke katika Gerari yako. Wale ambao wana makampuni, Mungu akupeleke katika Gerari yako. Nina declare kuanzia leo, au hakuna mbegu ambayo haitazaliwa katika maisha yako. Kuanzia leo kila mbegu utakayoipanda itazaa mara 100. Natamka ongezeko kuanzia sasa. Ongezeko kwenye biashara, ongezeko kwenye kazi. Wale ambao mlikuwa mna saving, ongezeko, ongezeko, ongezeko. Naona mtu mmoja akaunti inaanza kusoma milioni 100, nasikia milioni 200, nasikia milioni 300, nasikia milioni 400, nasikia 500, nasikia 600, nasikia 700, 800, 900, billions, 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 shifting, shifting, billions of money, billions of money, billions of money. Nenda kamiliki mabilioni ya fedha, mabilioni ya fedha, mabilioni ya fedha, mabilioni ya fedha. In the mighty name of Jesus. I declare and decree, popote utakapokanyaga, hata kama watu hawakujui, kama ilivyokuwa kwa Isaka, alienda katika nchi ya Gerari ambao watu hawamfahamu, lakini Mungu akamtofautisha.
Ninaachilia upako wa kutofautishwa popote utapokuwepo. Hata ukikanyaga UK, upako wa kutofautishwa. Ukikanyaga USA, upako wa kutofautishwa. Kanyaga Canada, upako wa kutofautishwa. Popote utapokuwepo, upako wa kutofautishwa. I declare and decree upako wa kutofautishwa kwa jina la Yesu. Na declare popote ambapo ulichelewa miaka mingi, na declare upako wa kuovertake. Upako wa kuovertake. Upako wa kuovertake. Yesu, upako wa kuovertake. Kwenye biashara, upako wa kuovertake. Kwenye ndoa, kwenye mahusiano, upako wa kuovertake. Waliokutangulia wanakuwa nyuma yako, wanakuwa nyuma yako, wanakuwa nyuma yako. Huo upako, huo upako, pokea, pokea, pokea. Upako wa kuovertake, upako wa kuovertake, upako wa kuovertake. In Jesus' name.